Naam. Uongozi wa wilaya ya Geita umewataka wakazi wa kijiji cha Mgusu wilayani humo kuchangamkia fursa za kujiletea maendeleo hasa kielimu. Rai hiyo imetolewa na aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Geita Manzie Mangochie wakati akizungumza na wakazi wa kijiji hicho waliojitokeza kupima afya zao. Nazareth Ndekia anayo taarifa kamili kutoka mkoani Geita.
Ni wananchi wa kijiji cha Mgusu wamejitokeza kwa wingi kwa ajili ya zoezi hili la upimaji wa afya zao ulioratibiwa na kampuni ya mgodi wa dhahabu Geita GGM na shirika la taifa la hifadhi ya jamii NSSF. Diwani wa kata ya Mgusu Pastori Urusa amesema kijiji hicho hakina kituo cha afya inawalazimu kutumia umbali mrefu kupata huduma ya afya, na mkazi wa kata hiyo Juma Komba amesema kuna umuhimu wa jamii kujua afya zao.
Nawakaribisheni sana ili angalau wananchi wa kata ya Mgusu angalau wapate afya zao, huduma zao kwa karibu. Tuna shida sana kutoka hapa paka Geita, barabara bovu, akina mama wanateseka, vijana wanaumia na wazee vile vile tunaumia. Kwa hiyo nitashukuru sana kama kutakuwa na ushirikiano mzuri wa kuleta kituo cha afya.
Tumaini zaidi kuliko kuishi tu bila dira yoyote ya kwamba mimi afya yangu ikoje na niishije kwa afya yangu, kwa kuilinda afya yangu.
Daktari mkuu kutoka kampuni ya mgodi wa dhahabu Geita GGM Dr. Mvungi ameelezea dhumuni la zoezi hili.
Zoezi hili kama tulivyokwisha sema limeanza tangu mwaka 2015 ambapo tuliamua kwenda kwa wananchi kuwapa huduma bure ili mtu aweze kutambua afya yake na kuweza kupata huduma kwa wale ambao wanahitaji. Mambo mengine ambayo tumekuwa tukifanya kwenye mazoezi kama haya ni kupima macho, kutoa huduma za kupima kansa ya shingo ya kizazi ni mojawapo ya vitu ambavyo tumekuwa tukifanya.
Aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Geita Manzie Mangochie anaelezea mipango ya kujenga kituo cha afya kijijini humo.
Tunafanya mazungumzo na mimi ninashiriki kamilifu kwa kuwaomba watu wa mgodi kama sehemu yao ya mahusiano na jamii na katika kama ajenda yao ya msingi ya kutaka jamii inayowazunguka wawe na mazingira mazuri, wawe na maisha mazuri, basi jambo la kuwapatia huduma ya afya liwe jambo la kipaumbele. Na nimesema kwamba kwa sasa hivi tuko katika mchakato wa kuona hilo zoezi litaanza lini la ujenzi wa zahanati au kituo cha afya kwa upande wa Mgusu kulingana na idadi ya watu waliopo.
Kutoka mkoani Geita, Nazareth Ndekia, TBC.